Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema atahakikisha rasilimali za nchi ikiwa ni pamoja na madini yanayopatikana katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Mara zinawanufaisha wananchi na taifa kwa ujumla. Dr. Magufuli amesema hayo katika eneo la Nyamongo, Tarime mjini Rorya, Musoma, Mara, katika mikutano yake ya kampeni mkoani humo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 iliyojikita kutatua kero za wananchi wa hali ya chini zaidi. Jafari Haniu kutoka Musoma, Mara anaripoti zaidi.
Serema, Ale Serema,
Mchaka mchaka wa kampeni za CCM mkoani Mara, safari hii mwelekeo ni katika moja ya migodi maarufu wa dhahabu katika ukanda wa Afrika Mashariki, Nyamongo.
Magufuli oye, mbunge.
Ukarimu wa wakazi wa eneo hili ukawa kivutio tosha kwa mgeni wao waliokuwa wakimsubiri kwa hamu. Baadaye akapata fursa ya kuongea na wakazi wa Nyamongo. Mada kuu ikawa,
Nataka niseme na nasema kwa dhati, tunawapenda wawekezaji waje kwa wingi, watengeneze ajira, walipe kodi, watoe huduma kwa Watanzania wanaozunguka maeneo hayo, lakini na serikali ipate mapato kutokana na migodi, kwa sababu migodi hii tumepewa na Mungu, na ndiyo maana wamekuja huku. Tusingekuwa na migodi wasingekuja. Hakuna mtu anayekuja kutupa zawadi, wamekuja kufanya biashara, na biashara lazima iwe pasu kwa pasu, na sisi tufaidike Watanzania.
lakini je, vipi kuhusu watendaji wabovu wanaohujumu serikali?
Na kama ni kiongozi yoyote ameharibu hapa, akihamishwa, hakuna kuhamishwa kwenda kwingine. Ukiharibu hapa, maana yake umeharibu maisha yako, hakuna kuhamishiwa mahali pengine, kwa sababu pamekuwa na mtindo, mtu anaharibu Tarime anahamishiwa Chato, akiharibu Chato anahamishiwa Maswa, akiharibu Maswa anahamishiwa Dar es Salaam. Serikali ya Magufuli hakuna hama hama, ukihama unahama kabisa na kazi na kazi unaipoteza.
Na je, wakazi wa Nyamongo wanaelezaje utaratibu unaotumika kuendesha miradi ya umma?
Tunatumaini kubwa akipata urais atatusaidia sana.
Dhahabu inayotuzunguka tuifaidi sasa sisi kwanza kabla ya kuwafaidi watu wengine.
Zamu ya baadhi ya makada wa CCM jukwani na kauli za matumaini juu ya Dr. Magufuli.
Mbona wengine sisi tumefanya kazi serikalini mpaka uzeeni hatujaitwa fisadi wala hatujaonyeshwa kidole? Kwa nini wao? Kwa hiyo nakuja kuwatahadharisha, kataeni maneno yasiyokuwa na msingi. Nendeni kwenye vituo vya kupigia kura, mchagueni Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Hawana uhalali tena, hata wanashindwa kujijibu wao wenyewe. Wao wenyewe wameianza wao wenyewe, sasa wanashindwa kujibu na wamekuwa bubu kuzungumzia mambo ya maadili, vita dhidi ya ufisadi. Hawatabadilika.
Jafari Haniu, TBC, Musoma, Mara.